To my channel. And also press this bell icon.
Mfumo wa mwalimu ndio unashindwa kufanya kazi kwa. Angalia kama leo wa nyuma walibaki nyuma, wa katikati wakabaki katikati, wa mbele wakabaki mbele. Muda wote beki ya Yanga ilikuwa na watu zaidi ya 8. Sisi tuko wawili, tuko watatu, hatuwezi kufanya kitu. Mfumo wa mwalimu umefika mwisho. Hakuna mtu mwingine anaweza kumlaumu zaidi.
Lakini Mzee Kamwe, usajili umefanya mzuri. Mwalimu mliye naye ni aliyekuwepo toka msimu ulipoanza. Nini ambacho kinamkwamisha kutokushindwa kuisoma vizuri Young Africans na kutokupata matokeo?
Ndio maana narudia tena, uwezo wa mwalimu umefika mwisho.
Mwisho.
Hakuna cha zaidi ambacho hata anaweza akakiongea kikabadilisha matokeo. Hata angemleta Ronaldo na Messi akawachanganya hapa. Tusitegemee matokeo mazuri tena pasipo mwalimu kubadilisha mbinu. Mwalimu amefika mwisho. Yaani mimi nitasimamia msimamo huo, sina lingine.
Kwa tafsiri hiyo unamaanisha kwamba Young Africans wamekuwa wakipata mabenchi ya ufundi mazuri zaidi, kwa sababu Simba amekutana nayo hii safari ya tatu ikiwa na mabenchi tofauti tofauti ya walimu.
Kwa hilo nawapa kongole. Kwa hilo nawapa kongole.
Kongole.
Wanajitahidi kutafuta walimu wenye kuendana na nini na timu yao inavyotaka. Lakini sisi tumekwama. Tumekwama.
Kabisa.
Lakini tumekwama.
Wapo wanaozungumza kwamba ni dalili ama ishara nzuri kwa Young Africans kuanza msimu, lakini wengi wanaenda mbali kutoa mpaka tathmini ya msimu mzima kwamba kwa hili lililotokea ni ishara pia njema kwa Young Africans. Unaliona hilo? Na Simba Sports unaona nini sasa kwa mwanzo wa msimu huu?
Kwanza kabisa hakuna timu imeingia ya Yanga mbovu kama safari hii.
Mbovu.
Mbovu kama safari hii.
Ndio.
Hiyo lazima tukiri. Lakini kama tumeshindwa kuifunga Yanga hii ya leo, tusitegemee kuifunga Yanga kwa miaka ya karibuni. Ile back to back ya miaka, walisema miaka 10, ya miaka 10 tusipokuwa makini inakamilika.
Miaka 10. Yaani kwa kombe hili la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wachukue mara 10.
Kutufunga, watafunga wanavyotaka kwa mfumo tuliokuwa nao sasa hivi.
Kuwafunga.
Bila
Kwa maana hiyo hii sasa sita tunazungumza bado 4.
bado nne, bado nne.
Unaona kabisa Young Africans wana uwezo wa hilo.
Kama tutaendelea na kocha huyu, hakuna kitakachoendelea.
Nafasi zimepatikana za kutosha, Simba Sports wameshindwa kutumia. Ili tunalipeleka wapi? Lawama kwa mwalimu, mfumo wake, ama wachezaji kushindwa kuelewa nini cha kufanya wanapopata nafasi?
Hakuna nafasi ya maana iliyopatikana ya kuifanya Simba itambie nafasi iliyopatikana. Hakuna. Nafasi zote walizozipata zimekuwa nje ya off target ya kuweza kufunga. Kwa akaamua afanye. Mimi naomba niwaambieni, tatizo ni mfumo wa timu umekataa, si wachezaji.
Sisi nazungumza kipindi cha kwanza ball possession Simba ameongoza, si katika creation of chances Simba amefanya nini? Ameongoza. Kwa hiyo hata kipindi cha pili Yanga amecheza mpira ni dakika 15. Lakini unakuta muda mwingi Simba ndo anadominate mpira na Simba ndo anaotengeneza nafasi nyingi. Isipokuwa utulivu tu ndio tunafanya nini kilichopelekea Simba kupoteza nini matokeo, matumizi ya nafasi.
Kuna baadhi ya mashabiki tumezungumza nao wanamtupia lawama kocha. Kwa upande wako unadhani ni sahihi kwa ile ambalo wanalifanya wana Simba?
Sasa kocha amefanya nini? Kocha anamfundisha mtu kufunga. Kocha anafundisha jinsi gani watu wacheze, formation, timu ichezeje. Timu imecheza, nafasi zimetengenezwa, watu wameshindwa kufunga. Kocha amefanya nini? Ndio hichi ninachokuambia, utulivu unahitajika sawa kupelekea hii progress yetu ipate kufanya nini, upate kuendelea. Uwezi ukamlaumu kocha katika mechi moja, hicho kitu hakipo. Umeelewa? Hakuna mpira wa hivyo. Yaani huyo mtu yeye anayemlaumu kocha, naenda akatafuta timu nyingine ya kwenda kufanya nini, kushabikia. Lakini kikubwa tunachotakiwa tuwe na tolerance. Hii watu wanaendelea kutafuta nini, ufumbuzi. Na ndio maana leo unaona kuna baadhi ya wachezaji bado wana viwango lakini wanafanya nini? Wanaachwa. Wewe unajua kwa ajili gani? Sio, umeelewa? Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa watu kuwa na uvumilivu. Tuangalie kinachofuata mbele. Mechi ya kimataifa zimebakia siku 3, siku ya 4 tunacheza nini? Tunacheza mechi. Sasa hivi ukimwondoa mwalimu umlete mwalimu mwingine, nini kinachofuata? Matokeo yako tutaluzi bara na pwani. Sio, umeelewa? Huyo sio mtu wa mpira. Timu imecheza, mwalimu amepanga timu yake, sababu amefanya, sababu zote zimefanya kazi. Sasa unamlaumu mwalimu kwa lipi?
Lakini wenyewe wanazungumza na kusema kwamba amefungwa mechi nyingi sana na Young Africans. Alifungwa na zaidi ya makocha watatu GB 64. Ndio hiyo sababu ambayo wanaitoa. Kwa nini yeye?
Ancelotti na Fadlu, nani ni mwalimu mkubwa? Ancelotti amefungwa mechi ngapi na Barcelona?
Mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo wasitake kutuharibia timu. Mtu anayeona kwamba bwana timu hapa sasa yeye imemshinda, wewe kaa pembeni. Simba ikirudi ikifunga Yanga, wewe rudi ushabikie. Lakini kwa sasa watu wache. Hakuna mshabiki yoyote wa Simba uliomwona analalamika hapa ndani. Umeelewa? Timu imecheza, nafasi zimetengenezwa, kazi ya mwalimu imeisha. Wachezaji ndio walitakiwa watumbukize mpira wapi? Mpira wavuni. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia tu, viongozi wetu wanatakiwa wajiangalie jinsi gani mechi ya kuicheza kuelekea kwenye nini, kwenye dabi. Ina maana sisi mikakati nje ya uwanja ndio inakuwa nini mibovu. Lakini swala la kumgusa mwalimu, mwalimu hana shida yoyote.
Na wale ambao wanaogusa uongozi pengine
Hata wanaogusa uongozi vile vile. Umeelewa bwana? Uwezi ukamlaumu kiongozi wakati wachezaji mpira unachezwa, wachezaji wamesajiliwa, wachezaji wakubwa. Leo mtu anarudishwa Suleiman Mwalimu kutoka Wydad Casablanca anakuja hapa. Rushine Diruku ametoka Mamelodi Sundowns. Wengi walikuwa wanasemaje yule? Kwamba mchezaji ambaye alikuwa anakaa benchi Mamelodi Sundowns, umeona shughuli yake ile? Ni vitu vya kawaida, ni mpira tu. Huwezi ukamlaumu mtu yoyote, hakuna wa kulaumiwa pale. Tungefungwa 4 ngapi hapo ungesema sawa. Goli moja, goli lenyewe la offside. Sasa wewe unalaumu viongozi, unamlaumu viongozi ndio alajiga. Kwa hiyo kikubwa kinachohitajika ni utulivu.
unazungumza kwamba ni goli la offside GB ambalo amelifungwa na Young Africans.
Goli ni offside, watu wawili. Goli ni offside. Sisi tuko uwanjani hapa tuoni, lakini watu waliokuwa kwenye TV goli ni offside hadharani kabisa. Penalti mbili. Sawa, Arajiga anatia nini, anatia kwa pani. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo sisi hatuangalii hapa, sisi tunaangalia kule. Kwa hiyo wao waangalie na mambo yao, progress zao wazifanye hapa hapa ndani. Sasa unapoenda kucheza na Wiliete Benguela, mambo kama hayo huwezi ukayakuta. Marefa wa kafu sio marefa wetu hao wanaotuchezeshea nini? Wanaotuchezeshea mechi zetu.
GB, ukienda kwenye michuano ya kimataifa, wekundu wa Msimbazi Simba mnaonekana mpo bora zaidi kuliko mkiwa ndani hapa mbele ya Young Africans. Kwa nini inakuwa hivi GB?
Sasa hii ndio utapata picha kwa nini Simba ndani hapa anafanywa hivi, lakini akienda nje sawa, Simba anakuwa yuko vizuri. Kule mambo yanayotendeka hapa kule hayapo. Ujinga unaoendelea hapa kule haupo. Sijui umeelewa? Kule kinachoenda kuangaliwa kwamba wewe una standard gani uliojiwekea katika mashindano ya kimataifa. Na ndio maana Simba tunakuwa bora. Na mfano mzuri wewe utaona, si wanaenda tarehe 19 kucheza, utaona kitakachokuja kutokea. Na Simba tarehe 20 utaona Gaborone kitakachomkuta. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, tutulie, tuupe utulivu uongozi, tuupe utulivu benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu, ili tuangalie tarehe 20 tunaenda kufanya nini. Lakini tukianza kupiga kelele, nilishawaambia siku zote, dabi ina constructive margin, dabi ina destructive margin. Dabi inaweza ikakujenga, dabi inaweza ikakubomoa. Si umeelewa? Kikubwa kinachohitajika hapa ni tolerance. Sisi tukae tusiangalie matokeo ya dabi, tuangalie jinsi gani tutatengeneza timu yetu kuelekea mashindano ya kimataifa.
GB, unadhani sasa nini kifanyike kuelekea katika mchezo unaofuata? Kwa maana mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, na mmeanza kufungua ligi kwa bahati mbaya kupoteza goli moja mbele ya Young Africans. Nini kifanyike katika kuelekea mchezo huu wa kimataifa?
Kwani hata msimu wa mwaka jana walitufunga hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku sisi tumefika fainali, wao wameishia makundi. Na msimu huu vile vile watakuja wataishia njiani. Inawezekana raundi ya kwanza hii na Wiliete Benguela wakatolewa hapa hapa. Yaani hapa ndo utapata taswira kwamba Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi tu ya ndani, sawa, yanakuwa mabovu, sawa, makamati kamati yao, mpira wa kichawichawi, ndio vitu kama hivyo. Lakini kikubwa watu wa Simba tu watakuwa tuwe na utulivu. Yaani hichi ndio kipindi cha kuonyesha kwamba wewe ni shabiki bora. Si umeelewa eh? Yaani hichi ndio kipindi cha kuonyesha kwamba wewe ni shabiki wa aina gani. Na ndio maana umeona wana utulivu wao. Si umeelewa eh? Kwa sababu wanaelewa ndani ligi inaendaje, umeelewa bwana, mashindano ya kimataifa yanaendaje. Sisi maisha yetu yako kimataifa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Pengine usajili ambao umefanyika msimu huu, mechi ya kwanza mmepoteza ufunguzi wa ligi, unadhani mmepata vyuma kweli kweli au bado GB, kwa mtazamo wako wewe ni mtu wa football?
Wachezaji wengi ni wapya. Si umeelewa eh? Wachezaji wengi ni wapya. Wenzetu hao walichotuzidi kwamba wachezaji wao wengi wako ndani ya timu mule mule ndani, wanaelewa jinsi gani ya kucheza nini, ya kucheza dabi, umeelewa? Lakini sisi wachezaji wengi ni wapya na wachezaji wengine wametoka kwenye dabi zao zinakuwa ni dabi za kawaida. Kwa hiyo ndio maana unakuta experience ya kucheza dabi inakuwa inafanya nini? Inakosekana. Lakini bado kuna wachezaji wengine bado hawajaingia, kina Bajaber bado hawajaingia. Umeelewa bwana? Ukiangalia Jonathan Sowah bado hajafanya nini? Hajaanza kazi. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Nafasi kama zile Jonathan Sowah aweza akafanya nini? Akakuacha. Hata mwalimu vile vile delaying ya kumchelewesha nani, kumuingiza nani, Suleiman Mwalimu. Sawa eh? Vile vile nao imefanya nini? Imetugharimu kwa sababu Suleiman Mwalimu alivyoingia tayari umeona beki ya Yanga imekosa nini? Imekosa utulivu kwa sababu Suleiman Mwalimu ana uwezo mkubwa. Na ndio maana tumewambia watu wa Simba tutulie. Sawa bwana, tuupe utulivu uongozi, tuupe utulivu benchi la ufundi. Sio kipindi cha kuonyeshana vidole wakati timu kesho inafanya nini? Inasafiri inaelekea kucheza mechi ya kimataifa.
Pengine GB, tunaweza Sema pengo la Jonathan Sowah alistahili kuwepo na angekuwepo pengine Simba ingepata matokeo mbele ya Young Africans.
Na ndio maana tulimuongeza na ndio maana tumemsajili ili aweze kuongeza nini? Aweze kuongeza nguvu pale mbele. Lakini kutokana na kanuni zetu na sheria zetu kwamba alikuwa na red card, leo hakuruhusiwa kucheza, lakini mimi ninaamini kabisa ufumbuzi utapatikana kwenye mechi mbili za ligi.
Bado na imani na mnyama Simba anakwenda kupata matokeo mechi inayofuata?
Mechi inayofuata tunapata matokeo, wala hatuna wasiwasi. Watu wa Simba ni wasikivu na ni watulivu. Na ninatumaini kabisa ni wanaelewa nini tunachofanya, nini tunachongea. Na hii ndio kazi ya mainfluencer. Lakini kikubwa sawa, tunaasana wenyewe kwa wenyewe, tuwe na utulivu, tusiongee vitu vya ajabu ajabu, sawa, tusimguse mtu yoyote. Tuangalie ni matokeo, tuwe na tolerance. Kwa sababu tolerance maana yake ni agree of unpleasant situation. Yaani kukubaliana na kile kitu ambacho kutarajia. Kila mwana Simba aliingia humu ndani alikuwa anajua leo tunatoka na nini? Na matokeo. Lakini kwa sababu tumekosa basi tuwe na tolerance. Imepotea hiyo.
Pengine swala la waamuzi vipi kwa upande wako?
Swala la maamuzi bado, waamuzi wa Tanzania bado. Sawa, bado, na ndio maana ile kanuni wamefanya nini wameiweka, lakini kikubwa waamuzi ni wale wale, bado waamuzi wa Tanzania maamuzi yao bado hayana busara. Hayana busara.
Pengine ingestahili kuletwa wale waliotoka nje, kwa mfano mechi iliyopita walitoka nje.
Sio nini? Asanteni.
Huyu ni mzee Ali Shabani Kwame, nipo na Mnandi JR. Kwanza hali yako iko vipi kaka?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anatujalia pumzi, niko buheri wa afya, niko salama, niko gudi. Niwaambie tu wana Simba, matokeo ya leo tumeyapokea kwa huzuni kubwa, huzuni kubwa mno. Hii ni mechi ya sita mfululizo tunafungwa dhidi ya watani zetu. Maanake sisi hatuna tofauti na Namungo, hatuna tofauti na Tabora United wala Singida United, kwa sababu timu kubwa huwa tunagawana vipindi vya kushinda. Sio mtu anakufunga mechi sita mfululizo tena atakuwa tena huyo mpinzani wako. Maanake sisi hao washakuwa wateja wao na wataendelea kutufunga katika kipindi hiki cha karibuni. Kwa nini wataendelea kutufunga? Simba hatuna umoja, huo ndio ukweli. Sawa, kila siku tunazungumza kwamba Simba hatuna umoja, watu wanatuona sisi machawa, watu wanaona sisi wanafiki, lakini ukweli lazima usemwe, umoja Simba hakuna. Kama kungekuwa na umoja tusingeweza leo tukufungwa kwenye pichi.
Umoja ungewasaidia kwenye lipi kama kikosi kimefanyiwa maboresho? Mwalimu ambaye alizungumza kwamba hana pressure kabla ya mechi, lakini ndiye aliyepewa pressure baada ya mechi. Umoja unaozungumzia ni umoja wa aina gani?
Umoja unaozungumzia, unapokuwa mwanachama maanake umeshakubali kuingia kwenye ndoa ya familia mbili. Akiingia kwenye ndoa ya familia mbili unaiangalia familia moja, hauwezi kutoboa hata siku moja. Angalia upande wa kwako, lakini angalia upande wa mke wako, kwa sababu yote ushaunganisha kwa kitu hiki kimoja. Kama unaangalia upande mmoja, huwezi kutoboa blaza. Ndio kilichotokea leo. Wenzetu wamekuja na bodaboda hapa, wametokea Buza, wao kambi yao iko Buza. Maana yake wanajua nini wanakifanya kuingia Benjamin Mkapa, na wao ndio wenyeji wa huu mchezo. Kwa hiyo wana Simba kokote mlipo, mliokuwa Tanzania na mliokuwa mpaka Tanzania, tuwape pole sana, tuwape pole sana, lakini naamini mambo mazuri yanakuja. Tumefungwa mechi ya sita, lakini tujipange tuelekee kwenye mechi za ufunguzi wa ligi, lakini naamini tutaenda kufanikiwa mpaka utawala huu uliokuwepo uondoke. Kama huu bado upo baba, hatutoboi.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Fullback wa kushoto. Kwa hiyo bado hatujapata asilia ile ya full, na kocha amechanganyikiwa. Kwa nini ampange yule nanili?
Unahisi kama kavurugwa?
Nadhani
Unaona hivyo?
dabi hii
Swali langu, samahani kwa kukatisha. Simba Sports sasa ni mara mbili mfululizo inafungwa na walimu tofauti, ikiwa ni mabadiliko ya benchi la ufundi. Mechi iliyomalizika msimu wa 24-25 amefungwa na Ahmed Hamdi, lakini hapa pia tunazungumza Romain Folz, mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya. Unadhani ni kipi ambacho kinaibeba Young Africans kwenye idara hiyo?
mwendelezo wa watu waliobaki kwenye Yanga unawabeba wana Yanga. Mwendelezo unaowabeba wana Yanga ni kuwa kwamba combination yao bado iko pamoja. Wanatoa watu wachache, wanaingiza watu ambao wanakaa pamoja. Kwa hiyo ndio inayowabeba. Nadhani kwa hali hii bado Yanga ataendelea kusumbua. Ila changamoto zitako, kuna Ibenge, kuna nani, kuna nani, lakini bado combination yetu bado.
Bado
Kikosi bado hakijajulikana.
Simba Sports ni kama vile hamuelewi au nyinyi hamjielewi mashabiki.
Bado kikosi hakijajulikana. Si hatujielewi, si tunajielewa, ila mwalimu sijui amefanya nini. Kamara kucheza fullback na wakati fullback yupo, mwanzishe mtu uhalisia wake, acheze mpira. Inatakiwa hivyo, lakini kiuhalisia sijui
Kwa Yanga hii sasa hivi ukikutana na mtu kavaa jezi unapaswa kumwambia shikamoo au kumwamkia shikamoo.
Yanga wamekuwa, siwezi kutamka hivyo, nitawakela wana Simba. Mimi ni Simba sana, wanatukela.